Unajua fundi? Ili bomba linanisumbua sana, yaani muda mrefu sana. Unaona? Ndio maana nilikuwa nakupigia simu na yaani nakusaidia sana kitu kinanisumbua na mzee bana.
Alichola picha yake kwa kiganja, akasema nanipenda, hivi leo umekwenda.
Fundi. Fundi. Bomba hili huku una nini tena?
So sawa, hivi nani atanifuta machozi, anitoe kwa njozi, ila maumivu ya mapenzi minasema siwezi, yani moyoni we upo, zinipe mateso, kinifike kifo.
Fundi. Bomba liko huku bafuni. Kwa hiyo njoo nitengenezee afu uende. Kwani una nini?
So sawa.
Jordan, laiti kama ningalijua nachokuja kukutana nacho ndani ya nyumba yako, abadani singethubutu kuingia ndani ya nyumba yako.
Sielewi unamaanisha nini, alafu natoa machozi unalia. Shida ni nini? Kuna muelewa?
Jordan, ukiona mwanaume analia, una jambo mshikaji wangu. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi?
Kwani vipi fundi? Mbona sikuelewi? Nimekuita uje nitengenezee bomba. Shida yangu ilikuwa ni bomba tu. Nini? Kuna nini tena shida hapa? Nini?
Okay.
Au kuna kitu nimekuibia ndani, yani sijui.
Jordan,
Mbona mali zangu zote fundi? Nini shida?
wewe ni bosi wangu muda mrefu.
Nafahamu.
Nimefunga hii nyumba, bomba zote za hii nyumba. Jordan, wewe una mke.
Okay.
Lucy namfahamu fika fika.
Sasa fundi, ayo wewe ya mke wangu haya.
Listen to me, listen to me Jordan. Laiti kama ungejua hili linalozungumza linanitia kiasi gani.
We, nini na wewe mbona sikuelewi?
Jordan, listen to me. Skola hii unamuona hapa ni mke wangu wa ndoa, ni mke wangu mimi kisheria. Jordan, mwanamke ambaye nilimpenda, nilimthamini, nikamjali. Sio kwamba naumia, sio kwamba nalia kwa sababu najuta. Nitampata wapi mwanamke anayenijali, aliyekuwa ananiheshimu, aliyekuwa akinithamini, mcha Mungu kama Skola?
Okay.
Jordan, huwezi amini. Skola ni mwanamke ambaye nilikuwa nikimwamini kupita wanawake wote chini ya ulimwengu huu. Mwanamke ambaye hata leo ningeletewa wanawake 100 bado ningemchagua Skola. Kwa nini? Kwa sababu ni mwanamke ambaye anajali, ana nidhamu, ana hofu ya Mungu. Skola amekuwa akifunga tatu kavu, hali hanywi. Lakini leo anaambia kwamba anakwenda kanisani. Wewe Skola, hapa ndo kanisani. Hapa ndo kanisani. Nakuuliza, hapa ndo kanisani hapa, hapa kanisani hapa.
Basi samahani acha.
Hapa ndo kanisani hapa. Pumbavu.
Mungu wangu. Mungu ni radhi.
Jordan, I am a man.
Okay.
I feel pain. Nasikia maumivu makubwa ndani ya nafsi ya moyo. Huyu mshenzi kavunja imani yangu kwa wanawake wote. Sina imani kama nitapata mwanamke nikampenda kama nimpenda huyu mpumbavu huyu. Kwa jinsi alivyokuwa akiniheshimu, kwa jinsi alivyokuwa mwana maombi, kwa jinsi alivyokuwa na heshima iliyopindukia, hajawahi kunipinga hata siku moja. Why leo toka na wewe Jordan na nyumba yako? Anaambia kanisani na naisoma mara moja. Siamini macho yangu. Hivi mimi naota. Okay. Jordan, ni ukweli usiofichika. Siwezi kuendelea kuwa na Skola, never end, abadani, mpaka dunia itanuka. Sikiza Jordan. Jordan. Jordan, nitakupiga na nitakuchoma tena Jordan, usinitolee macho. Wewe mpumbavu nini? Kaa kimya mpumbavu, unalia nini? Mwanamke niliyekupenda, niliyekuthamini. Nimekupa kila kitu Skola. Au hali yangu ya uchumi ndio unakufanya mimi unanifanya vitu vya kijinga. Nataka kutoboa na hii tena kuua wewe. Jordan, nisikilize. Jordan, nisikilize. Huyu ni mkeo kuanzia leo. Skola, nikija nikutia kwenye macho yangu tena, Kichwa chako ni halali yangu. Nitapita na wewe jumla jumla. Haijalishi nimekutolea posa. Ndugu na jamaa mkuja kwenye sherehe yetu, never end. Ujinga unafanyia huu ujinga Skola.
Na bahati mbaya mie kupendwa na wewe, na bahati mbaya mie kutakwa na wewe, na bahati mbaya mie kupendwa na wewe, na bahati mbaya mie kupendwa na wewe. Moyo, moyo unauma, moyo, moyo unauma.
Kweli moyo kichaka, mi nimeamini, nimezama humu ndani, sijui nitatoka lini. Oh. Oh, yeah, unayempenda kuthamini, ama kweli mapenzi ni nini? Oh, ah, eh, eh, eh.
Skola, nini tena hiki?
Unauliza nini? Hivi una akili kweli wewe? Kiangalia. Umefurahi sasa, si ndio? Nilikwambia Jordan niache, nina mume. Hukutaka kuachilia maisha yangu. Hii ndo hatima ambayo uliisubiria, si ndio? Subiri. Wewe si unanipenda mimi? Jordan, si unanipenda mimi?
Skola, sina majibu, sina majibu, nikujibu nini Skola?
Nitakupa majibu. Sasa nisikilize, kuanzia leo. Kuanzia leo ulioshuhudia mimi nikiachika hapa mbele yako, mimi ni mke wako. Tunaelewana? Huyo mke wako ambaye sijui yupo kijijini, sijui yuko mkoa gani, mimi sijui. Hapa sitaki kumuona. Mimi ndo mke halali wa hii nyumba.
Skola, hivi nimesikia vibaya au yani, ni masikio yangu au ya mwingine? Yaani yule ni mwanamke wangu wa ndoa halali kabisa, nimemlipia mali. Hivi unaposema nimwache, naanzaje hiyo safari? Siwezi hiyo safari bila yeye. Elewa kwamba yule ni mke wangu wa ndoa kisheria.
Hivi Jordan, una akili kumbe mbuzi wewe, si ndio? Kumbe huna akili kichwani wewe.
Unasubutu kunipiga?
Tena nitakupiga zaidi ya hapo.
Skola.
Umenielewa? Sasa nisikilize. Ndoa yako ndo ilikuwa ndoa, si ndio? Mimi ya kwangu ni ndoa. Sasa hapa ya kwako ndoa na ya kwangu ndoa. Mimi na wewe ndo tunafunga ndoa. Hizo zingine si zimekuwa ndoa? Hii ndo ndoa. Mimi na wewe ni mke na mume kuanzia leo. Sitoki hapa.
Skola, Skola, Skola. Naomba unielewe ninachosema. Si unaelewa? Iwe mwanzo na mwisho. Nadhani unanijua Jordan kinje tu. Kwa nje unamjua Jordan, lakini ndani ya moyo hujui Jordan yuko vipi. Kwanza kuanzia saa hizi na mtoke. Toka. Toka Skola, ondoka, nenda, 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 nenda.
Jordan unanifukuza. Jordan.
Skola, ondoka, ondoka. Skola, usicheleweshe muda.
Okay, sawa. Natoka. Lakini Jordan, hii ni dunia inazunguka. Kama niko hai Jordan, nakuapia hutakuja kufurahi kwenye maisha yako. Hiyo ndoa yako utaiona chungu kuanzia leo.
Hizo ni dua za moyo tu. Mbavu malaya tu wewe.
Jordan, mimi malaya. Jordan, mimi malaya. Mimi malaya, si ndio? Umenitoa usichana wangu, umeniharibia ndoa yangu, nimekuwa malaya leo, si ndio? Hivi Jordan, una akili wewe? Nasema hivi.
Nenda kamwambie kwenye akili yangu uko peke yake. Nenda kamwambie moto wa mapenzi ushafika kwake, anivumilie, sitaweza kubashiri maumivu.